Wilaya ya Geita kwa asilimia zaidi ya 40 wanategemea uchimbaji, huku kukiwa na wachimbaji wenye leseni takriban 1,000. Matukio ya kufukiwa yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara, na ukiangalia baadhi ya maeneo hawazingatii taratibu za usalama migodini.
Hili swala linapelekewa na hali ngumu ya maisha, watu wanakosa mahala hata pa kufanyia kazi, ndio maana wanajikuta wanaingia hata zile sehemu ambazo hazifai, hatarishi, wanaingia kwa sababu ya kutafuta riziki, ambalo wakati mwingine inakuwa sio riziki, inakuwa ni athari.
Wadau wanaona kuna haja ya hatua zaidi kuchukuliwa, kwani kabla ya kuanzisha mgodi lazima usalama uwe kitu cha kwanza, lakini baadhi ya migodi huenda kinyume.
Ni juu sasa ya serikali kuangalia kwamba kwa mtu ambaye hakutimiza yale malengo ambayo yamewekwa kitaalamu ili migodi isisababishe ajali, achukuliwe hatua gani, kama wanavyochukuliwa madereva wanapogonga na kadhalika.
Elimu ya usalama migodini inategemewa kutolewa, itahusisha wadau wote wanaojihusisha na uchimbaji.
Tunatarajia kutoa elimu ya usalama migodini, ambayo elimu hii itashirikisha wamiliki wa leseni na managers wa migodi, wakaguzi wa migodi na wachimbaji. Na tunafikiria kuanzia wiki ijayo tuanze kutoa hizo seminars na hizo kaguzi kwenye maeneo mbalimbali.
Mei 25, mgodi wa Nyamilembe ulioanza rasmi uchimbaji Mei 15 mwaka huu umesababisha vifo vya watu wanne kati ya saba waliofukiwa. Inadaiwa kuwa watu wanaojulikana kwa jina la Manyani waliingia katika shimo lililoisha muda wa uchimbaji kwa lengo la kutafuta dhahabu.
Wapo watu wanaojiita manyani. Manyani hawa ni watu ambao wanavunja taratibu, wanatumia kujiiba na wanaenda kufukua tena hayo mashimo na kuendelea na uzalishaji. Sasa linalotokea ni kwamba yale mashimo yanakuwa sio salama tena. Kwa hiyo yanalotokea ni kwamba yale mashimo yanaweza kujifukia na ndio yanapotokea matatizo kama haya.
Mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi amefika eneo hili na kutoa maagizo ambayo ndani ya siku 4 yatekelezwe.
OCS, usalama wa maeneo haya nataka uwepo katika hali nzuri. Watu wanaochimba, wanaopata haki yao wahakikishe kwamba ile haki wanaoipata haidhulumiwi na wengine. Kwa hiyo usalama hapa uimarishwe. La tatu, nataka kuwe na mfumo ambao pamoja na uwingi wenu kuwe na vyoo vya kutosha ili kusitokee mlipuko wa kipindupindu. Ukitokea ugonjwa wa kipindupindu hapa hakuna atakayebaki.